Kwanza kabisa kabla sijasema mambo yote, nitumie fursa hii kuwashukuruni sana. Kuwashukuruni sana kwa uchaguzi mkuu uliopita. Mmeweza kuchagua diwani wa CCM, mbunge wa CCM na rais wa CCM. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu kuwashukuruni sana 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 kwa kunichagua niwe mbunge wenu. Nilipotoka kwenye eneo la soko, nadhani mtaa wa Donyokumu, kuna maneno niliyasema na nitaomba na hapa niyarudie. Nado ilisahaulika kidogo. Maendeleo yalikuwa yanapatikana kwenye kata ya Murieti, yalikuwa uwiano wake hauendani sawa yanapatikana kwa Mlombo ukilinganisha na Nado Saito. Miaka hii mitano ya ubunge wangu na udiwani wa Mbise na madiwani wa viti maalum, tutaleta nguvu zetu asilimia kubwa eneo la Nado, alafu maeneo mengine yatafuata. Nilipokuwa pale Donyokumu niliuliza, wangapi hapa hawana umeme? Wote walinyoosha pale hawana umeme. Naomba na hapa niulize, wangapi hapa hawana umeme? Kweli? Ni mzee Tobiko tu. Na mzee Tobiko huyu wala msimlaumu. Huyu mzee Tobiko huyu mimi na Mbise tulimpelekea umeme. Tulimpelekea kwa sababu tunajua huyu ni mzee wenu. Umeme ukifika kwake na nyinyi mtapata matumaini kwamba kumbe inawezekana ukaja, maana tumeuona kwa mzee Tobiko, si ndio? Maana naambiwa kuna wengine mlikuwa mnasema mzee kajipendelea, hana uwezo wa kujipelekea umeme. Sisi ndio tulimpelekea, na kila ukimpelekea siku hiyo alikuwa anakataa, anasema kwa nini msianze kule, mimi niyo ya mwisho? Tukasema hapana, sisi kwetu wanaanza mzee kwanza afu anakuja wengine. Kwa hiyo tunafahamu kwamba mitaa ya Nado Kusini, Oldonyokum, Embalawai, Ngolienito pamoja na hapa tulipo Nado Kati. Sasa leo tumekuja na habari njema. Tumekaa na madiwani hawa wa viti maalum pamoja na diwani wetu wa kata, tumekaa na mtendaji wetu wa kata na wataalamu wake, tumekaa na wenye viti wote. Tumekubaliana tuhakikishe tunafanya kazi ya kwanza ni kuhakikisha tunapata umeme eneo la Nado Soito. Na Nado Soito tumesema tunaanza na mitaa mitano hii ambayo nimeitaja: Nado Kati, Ngolienito, Oldonyokum, Embalawai pamoja na Nado Kusini. Twende polepole, haraka haraka haina baraka, si ndio? Haya maeneo tuliyosema hayana umeme. Hata tumeuliza, mmeona wananchi hapa karibuni wote hawana umeme. Hayo maeneo mengine yana umeme. Tutafanya kazi, tusikilizane, na mimi si mwananchi mwenzenu. Haya maeneo mengine angalau umeme upo. Sio wote wananchi mnao, lakini kuna baadhi ya wananchi umeme wanao. Kazi kule ni ndogo ukilinganisha na huku. Hakuna ambaye hatapata umeme kwenye kata hii. Tutapeleka umeme kwenye mitaa yote. Lakini tumesema 90% ya nguvu zetu tutapeleka huku ambako hakuna kabisa. Lazima na nyinyi pia wananchi mpendane. Tukiangalia tu eneo la kwa Mlombo kila siku tunaacha huku, sasa itakuwa ni kata gani? Kata inaangalia upande mmoja. Tumekaa kwenye ODC leo tumekubaliana. Mna shule yenu kule Losio kule, hata umeme haujawaka. Tumekubaliana na TANESCO hawa, wiki inayokuja kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa umeme utawaka kule. Tumekubaliana pia kesho watatuma wataalamu na mtaalamu yuko hapa upimaji Wapite kwenye hiyo mitaa mitano tulioisema, waanze kupima, na ikiwezekana na nguzo zianze kudondoshwa huko kwenye hayo maeneo, ili baada ya hapo tuanze kazi ya kupeleka umeme nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, kitanda kwa kitanda.